Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji, vitabu hata kuniangalia tu japo na machuruzi wengine wanapenda. Asante sana. Haleluya. Pia na pia kwa wale wapenzi wa pete, pete sasa hivi zipo nyingi za kutosha, na bado ziko katika ofa mpaka tarehe 1 mwezi wa pili ofa inaisha, zinarudi kwenye laki na laki na nusu. Asante sana. Na fimbo pia ziko katika ofa pamoja na kitabu chekundu na kitabu cha miujiza. Asante sana. Tunarudi katika upande wa myegea. Myegea, maajabu ya myegea namba 2. Maajabu ya myegea namba 2. Tafadhali kama hujasubscribe channel yetu, basi nakuomba usubscribe channel hii ili kusudi uweze kuendelea kupata vitu konki kabisa, kwa sababu kadiri ya watu tunapokuwa wengi ndivyo mnaponipa hasira ya kufanya mambo ya hatari. Na huko mbele tukifika watu 300,000, nataka nianze kuwafundisha jinsi ya kuruka kama nani hii, kuruka kama nini ile, yaani unajitambuka hivi, unaruka kama swala paa, au kama hivi umekaa halafu unabadilika unakuwa nani hii kaumbwa. Kwa sababu hata kama mtu anakuwa anakutafuta baadaye anaona limbwa linapita, hawezi kulipiga limbwa, anasubiri ojira kakiki alipita kwenye choto hizi, wewe unaenda pale unainama unakuwa kaumbwa unarudi. Umeona? Haya mambo yote yako katika kitabu kikubwa kinachotoka. Nataka nitoe kitu cha ajabu kutoka nchi ya Tanzania. Kutoka nchi ya Tanzania. Asante sana. Kwa hiyo ukisubscribe unanipa na mimi nguvu, na pia kama una message unaandika pale chini, unaniuliza maswali. Ukiulizia humu utajibiwa haraka sana kuliko kukaa unameng'enya tu na WhatsApp. Mwingine yuko Tanzania halafu anatumia message WhatsApp. Za hivyo nikiona uoga nafuta tu, kwa sababu huko Tanzania weka vocha basi hata ya 100. Piga simu sema shida yako bwana, mimi 1 2 3 4 5, lakini ma message bado huu. Unafikiri mtu ataacha kutibu watu anasoma message au anajibu message? Kwa sababu unajua nikijibu moja utaniuliza tena la pili. Kwa hiyo lakini ukiulizia humu ndani, sababu kuna mtu special ambaye anakuangalia wewe ambaye uko YouTube, ili aweze kukujibu kwa haraka, atalifikisha kwangu na mimi nitaingia pale, nitakadimisha kwenye kompyuta na kujibu sahihi, ili na wengine wapate majibu labda na wao hawakuelewa kama ambavyo hukuelewa wewe. Asante sana. Myegea ni tiba mzuri sana ya tumbo. Kama umerishwa kitu kibaya, basi chukua mti huu wa myegea pamoja na majani ya mbaazi. Myegea ni magome, mbaazi ni majani, chemsha pamoja, huondoa uchawi. Na pia ukitumia dawa hii kwa kuoga huondoa uchawi mwilini. Na pia vile vile myegea unaongeza mambo ya nani hii ya upendo kwa kina baba. Yaani kama kamlima hivi kakichuguu kikuu panda ni kadogo, basi mtu wale wanaongeza kichuguu kinakuwa kikubwa. Nafikiri utakuwa umenielewa. Unafanyeje? Chukua mafuta ya samli, mafuta ya ng'ombe, mafuta ya ng'ombe. Pia chukua dawa aina ya kikari. Kikari hii Wasukuma wanaitaga ng'watya abaya ntwete mukikimbo, sijui ni gwogwo mukikimbo gogo munyindo notera munwe nanke namna hiyo. Basi dawa hizo ukishazisaga vizuri kabisa kwa pamoja, changanya na hayo mafuta ya samuri ya ng'ombe yale ya kukamua, yale ya kutoka kwenye maziwa moja kwa moja, basi unakuwa unakamua kamua namna hii, unakamua kamua namna hii. Sasa ili kuweza kuwaisha, changanya na mafuta ya karafuu. Unakamua kamua namna hii, unakamua kamua namna hii, ili kuweza kuweka vizuri stili mishipa. Basi utaona mambo yanaongezeka, na pia vile vile mishipa itakuwa jadid. Kwa wale ambao wametumia sana mambo ya mistabini, mistabini unajua, wanajua tu ninaposema hivyo, masitabini. Wale mnatumia masitabini, basi tumia dawa hii sana, inaweza kukufungua mishipa na ukarudi kufanya kazi bila shaka yoyote. Asante sana.
Na pia vile vile mti huu ukienda ukachuma magome yake, unakwenda katika mti huu utachuma mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, lakini yanayojifunika unayaacha, yanayojifunua unachukua. Njoo utwange dawa hii, kisha changanya na majani ya mbaazi, kisha changanya na chumvi ya mawe, changanya na mchanga wa njia panda. Dawa hii tumia kuoga, inaondoa mizimu mibaya ya kutupiwa kama kivuli. Inaondoa kivuli kibaya na kuweka uhuru mizimu wako wazuri wanakuwa huru neti. Pia vile vile myegea ukienda na shilingi 4 au 500 500 4, ukaweka kona zote, ukafukiza, ukaomba, ukaondoka wakati wa jioni. Halafu ile usubuhi ukaenda kuomba kwa ajili ya tiba ya maradhi yoyote, basi dawa hii ni mzuri sana. Kwanza itakutibu mang'ondi. Mang'ondi Kisukuma itana bawasiri. Mang'ondi Kisukuma wanaita bawasiri. Halafu pia itakutibu madonda ya tumbo, kwa sababu kama ni ya kutupiwa, wengine huwa wanatengeneza madonda ya kutupia. Inatibu pia vile vile yale magome. Hayo hayo magome unaweza ukatengeneza unga wake ukawa labda ukiona umefungika au mtu kaja, bwana mimi mambo yangu yamekataa, bwana riziki yangu imefungwa, basi chukua ule unga aenda kamwage mwage kwa anatoka ndani anamwaga kwa kutoka nje. Ni dawa mzuri sana. Matunda ya myegea yaliyodondoka yenyewe ukiyaunguza ukachanganya na majani ya mlenda, mlenda ule tu, mlenda wa wima ule, manake naona huku mjini wanaitaka eti bamia nayo ni mlenda mapei. Kakibamia ni kakibamia na kamlenda ni kamlenda, ni vitu viwili tofauti. Wewe ukimuuliza tu bwana Mansuri eti kakibamia ni kanini? Kuna kijana mmoja huko huko Morogoro anaitwa Mansuri. Ukimuuliza kakibamia ni nini? Sasa yeye hajui bamia, anajua bamia kwamba bamia ni hii. Haya, mlenda ni nini? Anakuambia eti kibamia ndio mlenda tena. Sasa viko tofauti. Mlenda ni mlenda na kibamia ni kibamia. Kwa hiyo unaling'oa lote likibamia, unaunguza pamoja na lile toto la yegea lililodondoka lenyewe pamoja na toto la ndizi endalalila egwile yenyewe, yani lile lililodondoka na lenyewe. Basi unguza dawa hiyo. Dawa hiyo huondoa hiki cha hapa kwa mtu ambaye anakikoromeza, kinaota hapa kikoromeza. Changanya na chumvi, unakuwa unajirambia namna hii, ila unachanganya na yale kama sehemu wanapikia jikoni huwa kuna nini yale yanaitwa mamirage. Kizungu hizi mirage. Kizungu hizi mirage, yani kama wanapikia jikoni waga kuna vitu meusi yale. Pia ule ni uchawi mbaya sana wa kutuma kisoke. Mtumia mtu kisoke chake kikipanda kinasema mimi ni babu yake nataka uganga, leta mbuzi. Wanachinja wa kwanza. Kuna bibi yake hajaja, natakiwa na yeye kondoo wake mwenye alama hapa nyeusi, wanachinja, hamna. Akishaona mmefilisika sasa, halafu unaenda hela. Watu wabaya. Asante. Dawa hiyo hiyo ambayo umechanganya kwa vitu ambayo ni hilo toto la ndizi la kudondoka lenyewe, pamoja na toto la yegea la kudondoka lenyewe, pamoja na hiyo nini haya kula ya mlenda. Dawa hiyo inaondoa kila aina ya uchawi mwilini, kuioga, kunywa kwenye uji, hata kama unakuta mtu amepata magonjwa ya udumi inaisha. Umeona? Pia inaondosha kila aina ya takataka katika mwili wako. Kuioga pia ni nzuri, inaondosha nuksi. Watu wa mjini wanajitaka kimavi. Umeona, utakuwa uko safi kabisa. Kama sehemu katika shughuli zako kumefungwa kifungo ambacho ni kikubwa sana, basi mwanga mwanga hiyo dawa ni dawa mzuri sana sana. Asante sana. Hayo ni maajabu ya mti wa myegea. Sina zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ila usikilabu.